Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Twaha Mpembenwe, ni mbunge wa jimbo la Kibiti. Kwa kweli kesho ni siku muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania, na Watanzania wayatarajie tu mazuri, kwa sababu wizara husika zote zimeshawasilisha bajeti zao na bajeti zote zimepita. Lakini kama unavyofahamu, vipaumbele vikubwa sana kwa serikali ni katika maeneo mazima ya huduma za jamii. Lakini ieleweke tu kwamba Watanzania tunategemea asilimia 65 katika eneo la kilimo. Kwa hiyo matarajio makubwa sana kwetu sisi wabunge pamoja na wananchi, pamoja na bajeti kuu ambayo inakwenda kusomwa ni kwamba fedha hizo zinakwenda kupatikana ili sasa tuweze kuona serikali inakwenda kukidhi haja ya wananchi wengi ambao wanashughulika katika maeneo ya kilimo, hasa hasa katika swala zima la mambo ya mabwawa ya umwagiliaji, lakini vile vile katika swala zima la mambo ya pembejeo. Kwa hiyo matarajio makubwa sana katika bajeti hii ni kwamba serikali inakwenda kuboresha eneo hilo la kilimo ambalo ndio asilimia kubwa sana la wananchi wa Tanzania wanalitegemea. Lakini sambamba na hilo vile vile sisi kama wabunge tulikuwa tumeipitisha bajeti za wizara husika moja moja, tuna mategemeo makubwa hasa katika eneo zima la mambo ya Wizara ya Maji. Tunajua Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana, na kwa mara ya kwanza tunakwenda kuona Tanzania inakwenda kubadilika katika miundo mbinu katika masuala mazima ya mambo ya maji. Visima vingi vinakwenda kuchimbwa na kuna visima vingi ambavyo tayari vimeshachimbwa, wananchi wanaendelea kupata maji. Lakini si hilo tu, kumekuwa na mpango mkakati wa serikali kuhakikisha sasa inakwenda kutoa maji katika vyanzo vingine vya maziwa ili kuweza kuona kwamba wananchi wanakwenda kuyapata maji hayo. Kwa hiyo matarajio makubwa sana katika bajeti ijayo ni kwamba wananchi wanakwenda kuboreshewa katika swala zima la mambo ya huduma za jamii. Lakini si hivyo tu, katika swala zima la mambo ya viwanda na biashara na wafanyakazi, Mheshimiwa Rais amewekeza sana katika swala zima la sekta binafsi, na hili ni eneo ambalo sisi kama wabunge tumekuwa tukilipigia kelele sana. Tunajua kwamba serikali hawako pale kuweza kufanya biashara. Kazi kubwa ya serikali ni kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo masuala mazima ya biashara sasa waachiwe hao watu wa sekta binafsi katika kuweza kuzingatia kwamba serikali inakwenda kuregulate sekta binafsi, inakwenda kufanya shughuli zinazohitajika katika kuweza kuhakikisha inakwenda kuboresha vile vile uchumi wa nchi. Kwa hiyo sisi tunatarajia kutokana na bajeti za wizara husika tulizokuwa tumezipitisha, sekta binafsi vile vile inakwenda kufanya vizuri katika kuweza kuhakikisha inakwenda kunyanyua uchumi wa Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Salome Wycliffe Makamba, ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga. Mimi nina matarajio makubwa sana hasa baada ya kutoa michango mingi kwa takriban miezi 2 sasa tumekuwa tunajadili kuhusiana na bajeti yetu ya serikali kwa mwaka huu wa fedha. Kubwa, nikiwa kama mbunge mwanamke, nina matarajio makubwa sana kwamba bajeti hii ya serikali itazingatia usawa wa kijinsia, nikiwa namaanisha gender sensitive budget. Na hilo tumelishauri sana, tumelipigia kelele sana kama wabunge kuhakikisha kwamba serikali inapeleka fedha nyingi kwenye maeneo au sekta ambazo zinamgusa mwanamke na mtoto wa kike moja kwa moja. Sekta ya kilimo, sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya elimu, kuwekeza fedha nyingi. Fedha zimetengwa nyingi na tunatumai kwamba zitaongezeka, na ndio maana tumekuja kujadili bajeti hii mwishoni baada ya michango mingi ya wabunge. Hiyo moja. Lakini pili, nikiwa kama mbunge kijana, lipo ombwe kubwa sana la ushirikishwaji wa vijana katika utekelezaji wa bajeti. Tunategemea kuiona hiyo sura kwa kiwango kikubwa sana. Vijana wataguswa kwa kiasi gani? Ile mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu itatolewa kwa namna gani? Hilo ndo nalitegemea sana, nasubiri kuliona katika bajeti. Lakini lingine ni swala la utawala bora. Sasa siwezi kuacha kuzungumzia hilo mimi kama mwanasheria. Natamani kuona namna gani wanaimarisha utawala bora katika utekelezaji wa bajeti hii. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Tunasubiri sana kwa hamu kuiona bajeti hiyo.
Ndio. Mi naitwa Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini. Kwanza naweza kusema kwamba tumemaliza kutoa maoni kwenye bajeti za wizara mbalimbali, na matarajio yetu ni kwamba sasa kwenye bajeti kuu mambo kadhaa ambayo tuliona ni kipaumbele yanaweza yakafanyiwa kazi. Moja, bado nchi inakabiliwa sana na uhaba wa watumishi kwenye maeneo mengi. Tumejenga hospitali, zahanati, shule, hakuna walimu. Kwa hiyo maoni yetu ni kwamba serikali itakuja na solution ya jambo hili, lakini na idara zingine ambazo zinatakiwa kufanya kazi. Lakini la pili, kwenye kilimo, Bado tuna tatizo kwenye kilimo kwamba uwekezaji haukuwa na nguvu ya kutosha. Pembejeo zilichelewa, lakini pia mazao ambayo yanaweza kuyafanya kuwa ya biashara na tukapata fedha za kigeni yamekuwa ni machache. Na eneo jingine kule Geita tumeingiza kwenye bajeti kilimo cha umwagiliaji. Kwa matarajio ni kwamba kwenye bajeti hii pia fedha hiyo itakuja. Lakini la tatu na la mwisho, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali sasa barabara ya Geita kwenda Kahama kuingia kwenye bajeti. Kwa hiyo wananchi wa Geita ambao wamekuwa na kilio kikubwa cha kuunganishwa na mkoa wa Shinyanga watarajie ujenzi wa barabara hiyo kuanza muda wowote mwakani, pamoja na barabara za mjini ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia kilomita 16. Kwa hiyo haya ni matarajio yangu kwenye bajeti kuu inayokuja kwamba waziri atakwenda kujibu maoni na maombi ya wananchi wa Geita mjini.
Nakushukuru. Tumekaa Dodoma muda mrefu kidogo. Wizara zote sasa zimemaliza kuwasilisha bajeti za kila wizara. Wabunge wamepata muda wa kuchangia vizuri tu kwa muda mrefu. Sasa tunasubiri kesho bajeti kuu itakuja kusomwa kesho jioni saa 10 na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu. Tunajua kinachoongoza bajeti kuu siku zote ni mtazamo wa mkuu wa nchi, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan tunajua siku zote amekuwa akijikita kusema anataka bajeti ambayo itamsaidia mnyonge wa Kitanzania. Lakini kwa msisitizo zaidi, jana ameongea akiwa pale Mwanza akielezea tatizo la mabadiliko ya tabia nchi kwa dunia nzima, na akaelezea kwa nini bado anataka kupeleka fedha nyingi kwenye kilimo ili kuweza kuweka mabwawa ya umwagiliaji, kuweza kuweka maghala ya kuhifadhia chakula, kuweza kusaidia pia elimu zaidi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa wananchi. Kwa hiyo bado naamini mimi bajeti hii ya kesho tunategemea bado kujikita sana kwenye kilimo ili kuweza kumsaidia Mtanzania aweze kuhifadhi chakula kutokana na hali ya njaa ambayo tunategemea itatokea, sio Tanzania tu, lakini nadhani sehemu kubwa ya dunia kutokana na athari hizo za vita vinavyoendelea duniani. Ndio mategemeo yangu. Tunashukuru kwa nikiongelea kwa wananchi wangu wa jimbo la Monduli, changamoto yetu kubwa sana ni maji na malisho kwa ajili ya mifugo, lakini na tunashukuru kwamba Wizara ya Maji imetusaidia, imetutengea fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maji, miradi mikubwa ambayo inakuja ya kutoka Arusha kwenda mpaka Monduli ya bilioni 16.4, ya kutoka Makuyuni kata nyingine 5 bilioni 8.5. Lakini sio hivyo tu, wametusaidia Wizara ya Mifugo imetusaidia majosho. Tumepata majosho mengi sana ambayo yatasaidia sana uhifadhi wa maji kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa tunaamini wizara hizi zimesaidia wananchi wa Monduli. Kwa tunashukuru.
Anaitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mvumi hapa Dodoma. Tunamshukuru Mungu kwamba kesho tunaenda kusikiliza bajeti kuu ya serikali, na mimi kama mbunge hii itakuwa bajeti ya vipindi vyangu vitatu vya ubunge hapa bungeni. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sisi wabunge wa vijijini kwamba itagusa sekta muhimu. Sekta muhimu kwa watu wa vijijini ni kama afya, maji, elimu na miundombinu. Sisi ukiweza kutugusa kwenye masuala hayo na ukatugusa kwenye masuala kama umeme vijijini, unakuwa tayari umeshasaidia sana eneo kubwa sana la wananchi wa jimbo langu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sekta hiyo ikigusa afya, ikagusa vituo vya afya, lakini kwenye baadhi ya zahanati ikagusa vifaa, lakini vile vile tukapata barabara za vijijini zikapitika muda wote, lakini tukapata umeme ukasambazwa kwenye kila kitongoji. Tuna maeneo bado kidogo kuna shida, na ndio maana tunasubiri kwa hamu kesho tuone serikali imeandaa kitu gani kwa ajili ya wananchi wetu wa vijijini.